Kikubwa ile mahindi tunaagiza ya kuzalisha ama ya kulisha Wakenya, na tumepunguza kiasi kikubwa mahindi tunaagiza kutoka nchi zingine kwa sababu mmetusaidia, mmezalisha almost 50% more food in our nation. Na mimi nasema pongezi. Mimi nataka niwarai ya kwamba bado kidogo, bado kidogo hatujafikisha productivity ya ile uwezo mashamba yetu inaweza kuzalisha. On average, bado ni magunia 10, 12, 13 hivi, 15. Na ni kwa sababu bado mnatumia mbolea mfuko moja, mfuko moja na nusu. Mimi nataka niwaulize, ili tuweze kuongeza productivity, tunaweza kupata 20, 25 bags of maize, 90 kilogram maize per acre. Na ili hiyo ipatikane, utafiti inaonyesha ya kwamba mkitumia magunia mawili ya planting na muongeze ingine moja ama mbili ya top dressing, tunaweza kupata 25, between 20 and 25, maybe even 30 bags per acre. Kwa hivyo, we can double our productivity by making sure that we use efficient and sufficient use of fertilizer. Nawauliza wakulima wa taifa letu, we can produce enough food for our nation if we work together with farmers. Na mimi nataka niwaeleze serikali ya Kenya, tutahakikisha ya kwamba ile usaidizi mnataka kutoka kwetu, we will make sure it is available so that we can support our farmers. Na mimi nawashukuru hasa county government na viongozi wa Elgeyo Marakwet hii, kwa sababu ile mastore mumefungua 17 katika sehemu hii ndio inarahisisha wakulima wapate mbolea mahali karibu, ile ambayo tumefanya subsidy. Nataka niwaeleze sasa, tumemaliza mambo ya kupanda, inafuata sasa mambo ya top dressing. Tumeweka mipango tayari. Nimeeleza Waziri Mutahi Kagwe ya kwamba top dressing fertilizer tayari tuko naye katika mastore zetu. Nyinyi kama wakulima, mfuatilie kwa sababu we want to enhance productivity ama tunataka kuongeza mazao ya mashamba zetu. It is good for our nation in terms of food security. It is good for our farmers in terms of earnings and incomes for our farmers. Kwa hivyo, mahindi, nyinyi ni wakulima hapa wa viazi, nimeambia hawa magovernors na viongozi wengine wote ya kwamba tuongeze cash crops. Nakumbuka kama mwaka moja na nusu nilipigia simu huyu gavana wenu, huyu Rotich, na nilimweleza, "Enda ona mtu fulani, nataka tuanze kupanga mambo ya pareto sehemu hii." Na nimefurahi ya kwamba mumeshika hiyo laini. Hapo kwa pareto tuko na cash crop ambaye inaongeza mapato yenu, na mapato hiyo ya pareto ni every week, every 2 weeks, iko kitu kwa mfuko. Tuendelee namna hiyo. Pia kahawa. Kahawa, mnajua tumeweka usimamizi ya sawasawa kwa kahawa. Mimi nilimake a commitment ya kwamba nitafukuza wale matapeli na cartel na wakora walikuwa wameenda kuteka nyara mambo ya kahawa. Sasa mambo ya kahawa tumesafisha. Wale walikuwa wamekwama huko tumewaondoa. Na tumesema mambo ya kahawa sasa, hakuna mtu atafanya mambo ya cartel ati mtu mmoja ako na leseni nne. Yeye ni mkulima, yeye ni miller, yeye ni broker, yeye ni mnunuzi.
na ni mtu mmoja. So tumetengeneza hiyo maneno, tumelainisha, na bei ya kahawa ambayo ilikuwa 50, 60 shillings per kilo, mwaka huu imeuzwa 110 to 150 per kilo. Pale tulikuwa tunasumbuka pia kwa sababu mkulima anapeleka kahawa yake, anangoja miezi 3, miezi 6 alipwe. Pia hapo tumenyorosha. Nimelete watu wa CMA pale ndio tuhakikishe ya kwamba ile coffee exchange inafuata taratibu ambaye inahakikisha kwamba mkulima hajadhulumiwa. Sasa kupitia kwa ile reforms tumefanya kwa kahawa, sasa kahawa, ukiuza kahawa yako pale Nairobi Coffee Exchange, baada ya 5 days, not 6 months, not 1 month, 5 days, pesa inalipwa. Na mimi nataka niwaambie watu wa cooperative, kwa sababu mnalipwa baada ya 5 days, baada ya 10 days mkulima awe na pesa yake, sio 6 months. Namna hiyo. Vile vile mambo ya chai, mambo ya miwa hapa chini pia tumenyorosha. Ile madeni ilikuwa imeangamiza wakulima wetu wa miwa, tumefutilia mbali. Tumeweka taratibu mzuri sasa ya leasing, na tayari Mumias for the first time inalipa wakulima on time, inalipa wafanyikazi on time, na kwa mara ya kwanza walilipa bonus wakulima wa miwa ya Mumias. In the next 1 month, maximum 2 months, zile factories zingine zote kutoka Nzoia kwenda Chemelil, kwenda Muhoroni, kwenda Sony, hata ile Miwani, zote tutakuwa tumekamilisha reform ya hiyo process, na sasa watafanya vile tuliandika kwa manifesto yetu, kwamba ile maneno ya kulipa, ati serikali kutafuta pesa ya kwenda kulipa wakulima, kwenda kulipa wafanyikazi, we now have a reformed process ya kuangalia na kuhakikisha kwamba hiyo kazi yote inaendelea sawa sawa. So mimi nataka niwahakikishie kama wakulima ya kwamba as a commitment that I made, mambo ya kilimo tutaweka usimamizi wa sawasawa, tuwe na food security katika taifa letu. Na nikisema hivyo, kwa mara ya kwanza tumekuwa tukiagiza sukari miaka yote, lakini mwaka huu tuliagiza sukari kidogo, very small fraction. And in another 2, 3 years, Kenya will be a sugar exporting country kwa sababu ya ile mpango tumeweka pale. Mimi najua pia nyinyi ni wakulima wa maziwa. Nimeona ng'ombe zenu hapa ni ng'ombe mzuri. Nimeona hata kuna mtu hapo ng'ombe yake iko mzuri, mpigeni makofi huyu mtu ako na ng'ombe mzuri hapo. So nyinyi ni wakulima wa maziwa, na tulikubaliana na nyinyi mambo ya kilimo ya maziwa ilikuwa inatusumbua hapo mbeleni, sijui shilingi 30, 35, ngapi, ngapi. Nikasema tuweke ile minimum guarantee price ya wakulima. Sasa tumekubaliana 53 shillings, 50 inaenda kwa mkulima, 3 shillings hao watu wengine wote wagawane. Transporter, sijui nani, sijui nani, sijui nani, mgawane 3 shillings. 50 shillings iende kwa mkulima kwa sababu ndiye mwenye maziwa. Bila mtu kuamka mapema kwenda kukamua maziwa, hii watu yote si watapotea? So ile kitu mimi nataka sasa tukubaliane na nyinyi wakulima, na nataka mnisikize kwa makini. Tunataka kuweka reform kwa mambo ya maziwa. Tunataka mkulima awe na usemi zaidi kwa mambo ya kilimo ya maziwa. We want to bring farmers to the center of matters management of milk production, milk processing, and even the cooperatives that work On the milking, on the dairy sector. Vile wakulima wanasimamia factories yao ya KTDA, vile wakulima wanasimamia cooperatives yao ya kahawa, pia hii factories yetu ya maziwa tunataka wakulima wawe na komiti ya kusimamia, ndio mambo yao ikue sawa sawa. Nyinyi mnanielewa? So tunataka wakulima wakuwe central to the management ya mambo yetu ya maziwa, ndio wakulima wenyewe wajue hii pesa ambayo na maziwa yetu inaenda wapi, inafanya nini, na tunaweza kufanya namna gani, ili wakulima watusaidie kuchangia mawazo yao kuhakikisha ya kwamba faida ile inapatikana kwa mambo ya kilimo ya maziwa ifikie wakulima kwa kiasi kikubwa. Saa hizi maziwa kweli tunauza 50 shillings ama hiyo 53, lakini maziwa ile ya packet, ile ya packet ya nini inauzwa pale kwa nini ni shilingi 120. Sasa kati ya 50 na 120 hapa katikati iko Kiswahili, tunataka tuchunguze hii hapa, na mimi nataka wakulima wakuje ndio tusaidiane hiyo kazi, ama namna gani? Si maziwa ndio yenu? Kwani nyinyi hamutaki kujua kati ya 50 na 120 nini iko hapo katikati? So ndio mimi nataka wakulima wakuje hapo ndio tuangalie pamoja. Kama kuna Kiswahili, tuko na watu wengi wanaelewa Kiswahili. Kama kuna Kiingereza, wakulima ni wengi wanaelewa Kiingereza. Ndio tujue what we can do together. So nataka tuelewane hivyo kwa mambo hayo ya muhimu, kwa sababu nataka tuhakikishe ya kwamba mapato inafikia watu wengi Kenya.